Shukran sana Henry Tende kwa taarifa hiyo. Wanasema kuzaa si kazi, kazi ni kulea. Kutana na Penina Ndegwa anayefahamu fika maana kamili ya msemo huo katika soko la Gikomba. Penina alianzisha eneo maalum kwa akina mama wenye watoto eneo hilo ili kuwasaidia kuwabadili nepi wana wao wakiwa kwenye shughuli za soko. Ni taarifa ambayo niliandaa na kuitia sauti.
Mama ni mama, japo rukwama. Bidii yao kuhakikisha wana wao wako salama na mahitaji yao yameangaziwa yanawapa sifa kedekede. Basi sio mdahalo kuwa mtoto mchanga kumshughulikia ni kibarua tele, hasa iwapo kwanza mama mhusika anafanya kazi sokoni. Taswira kamili unaipata kwenye soko la Gikomba ambapo Penina Ndegwa aliamua kubadilisha taswira hiyo kwa kuzindua kituo cha kuwalea watoto katikati mwa soko la Gikomba.
Mtoto wangu akahitaji kubadilishwa diaper na nimefika Nairobi CBD. Na sasa nikakuwa na changamoto kubwa sana sababu sasa nilikaa chini nikiwaza, nitambadilisha wapi? Unajua mtoto akitaka kubadilishwa diaper anakuwa very fussy, analia, anasumbua. Alafu hii ni kitu nahitaji kumfanyia, kumlaza mahali safi, mahali pako private. Unajua pia anahitaji dignity. Na pia mimi kama mama sitaki kumbadilishia tu mahali popote, na sitaki, na pia nafikiri penye hiyo diaper nitaitupa. So nikafikiria, kuna choo za kanjo mahali naweza pata, lakini zote hakuna mahali safi naweza badilisha mtoto. So mahali tu ningefikiria ilikuwa kwa hoteli moja Nairobi CBD, ambao nilienda nikanunua kahawa, alafu nika take advantage of that time kumbadilisha mtoto. So ikakuwa ni ngumu sana sababu sasa nikati nikafikiria, wamama wengine wanafanya nini? Kuna wale wamama sasa hawezi afford the 200 shillings. Wanafanya nini wakati wanataka kubadilisha mtoto diaper? Kama 84% kwa hiyo research tulipata 84% of women walisema wana avoid kutravel na watoto sababu hawana baby changing stations.
Mradi huo wa Wow Moms ulianzishwa mwaka 2019 na ni hapo wazo la kituo hiki cha kuwabadilisha watoto nepi kilizalishwa mwaka jana mwezi Novemba.
So tulipokuja huku Gikomba, tulikuwa tunafikiri tutafanya kwa choo. Hatu sijai kuja hii market before. Lakini sasa venye nilikuja nikapata kuna hii room baby center yenye ilikuwa imetengwa na wajenzi ya watoto. Lakini ilikuwa tu ni room empty, iko tu na sink. Na ni ukweli tukaona mama wanaitumia sababu kulikuwa na hizo carton boxes zenye watoto wa mama alikuwa analalisha watoto hapo chini. So sisi tukaona tuka install baby changing station yetu, tukafurahia na mama wakafurahia, wakaanza kuitumia. Lakini kulikuwa na changamoto moja, watoto bado waliendelea kulala kwa floor. So sisi tukaona hakuna haja, kwa nini tu yes wanabadilisha mahali pazuri, diapers wanafurahia, sababu sasa walituambia kitambo, unaona huku ni wa biashara, wanafanya kazi, wanaita watoto wao kila siku sababu hawezi afford maybe house girls sababu ni expensive, na daycare services hazikuwa zinapatia zile services nzuri. So ni mtoto anahitaji kubadilishwa mara 4 ama 3 kwa kila siku. Alafu sasa unambadilishia kwa mashini yako. Na kwa hiyo stalls kuna maybe wamama wengine wanne. So unaona ukimbadilishia mtoto hapo pia ilikuwa inaharibu uhusiano wa kikazi. So at least the changing station ilikuwa inaleta impact. Lakini tukaona yes inasaidia, lakini hawa watoto wanashinda wakizurura huku. Ni nini tunaweza fanya ndio at least wape mahali safi wanaweza cheza na kusoma na waweze kuenjoy maisha yao.
Faith Nyambura Mwangi ni miongoni mwa kina mama katika jumba hili lililo katikati mwa Gikomba waliofaidika zaidi na kituo hiki cha Wow Moms.
Mimi ndo nafanya kazi hapa, nang'arisha, kazi ya kufagia yote. Vile mlileta hii warm up imetusaidia sana. Tulikuwa tunaacha watoto wetu kwa daycare, siku hizi tunakuja na wao kwa kazi. Ugonjwa imepungua. Kama mtoto wangu alikuwa ameangusha kilo, siku hizi anaongeza kuongeza. Mimi huku naingia 5:40 natokea 6. Sina msichana, so nikitoka hapa naenda kufanya kazi yangu ya nyumba. Mbeleni nilikuwa namlalisha kwa cartons. Kulikuwa na challenges juu saa zingine huyu ni mtu wa kujipindua, anaanguka nampata kwa floor. Lakini sasa hivi vile mlileta kitanda warm up, sasa hii nakuanga hata sina stress nikifanya kazi yangu. Mtoto ameongezea masaa ya kulala, anaamka saa 4 saa 5.
Kumchenjia hiyo nini changing station, naona tu iko sawa kabisa.
Na sio Faith pekee anayefaidika na kituo hiki. Felistas Mbua ni kati ya kina mama 1,000 wanaofanya kazi ya kushona ndani ya jumba hili lililo katikati mwa soko la Gikomba. Hapo awali, Faith alilazimika kumbadilisha nepi mwanawe juu ya mashine hizi za kushona nguo, na mara nyingi alijawa na hofu mwanawe alipoenda kucheza na watoto wengine.
Experience yangu iko juu nikicompare na huko daycare nilikuwa napeleka mtoto. Huko daycare nilikuwa napeleka mtoto, ma challenge ni tele. Sasa wakati mlitengeneza huku, mi nikaona ni heri nikuje huku nikaange na mtoto wangu. Sasa unaona kama hapa wanacheza, wanaruka, anajua kusoma. Siku hizi ananiambia mam, 1 2.
Wazo hili pia linalenga kuwapa watoto mahali pa kukaa wakati mama zao wakiwa kazini. Kituo hiki ambacho kiko katika kila ghorofa ya jumba hili kina mahali pa kuwapikia watoto chakula na hata mahali pa kuwalaza, kuta zake zikichorwa kuwavutia watoto kusalia hapa wazazi wao wanapofanya kazi.
Tangu mwisho wa mwaka 2021, kituo hiki kimeweza kuwafaidi zaidi ya kina mama 50 katikati mwa soko la Gikomba. Fiona Kenga katika soko la Gikomba jijini Nairobi.